Serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na William Ruto imelipa swala la vyumba vya bei nafuu kwa Wakenya kipaumbele kama njia ya kutoa nafasi kwa Wakenya kumiliki vyumba na kuondoa uskwota nchini Kenya. Kulingana na Rais William Ruto, ujenzi huu umezingatia Wakenya wote wakiwemo wajenzi, wakulima na Wakenya wote wanaotafuta makazi nafuu.
Mambo ya housing ni mambo ya muhimu sana kwa sababu ya mambo manne. Ya kwanza ni kwa sababu housing inatupatia nafasi ya kila Mkenya kuwa na nyumba mahali pazuri pa kuishi. Jambo la pili, inatupatia nafasi ya ajira. Na jambo la tatu, vile vile inatupatia nafasi ya kuondoa changamoto katika sehemu zetu za kilimo, ili tuanze ile program ya land consolidation. Wale mahasla wa seremala, wale mafundi ya kule kijijini, watu ya boda boda na hata ule anauza mboga atapata nafasi ya kununua nyumba.
Waliofaidika na ujenzi huo wamepongeza juhudi za serikali za kurahisisha umiliki wa vyumba, swala ambalo wamesema halingewezekana miaka ya hapo nyuma.
I took a loan. I was able to pay for a unit here. Actually, my house is just here, behind here. So I'm your neighbor. I want to encourage all Kenyans with aspirations of owning homes. It is possible. It is doable through these affordable housing projects. My dream has come true. Dream of owning a home in Nairobi and the dream of speaking before Your Excellency, the President of the Republic of Kenya. Thank you so much.
Your Excellency, sir, I was challenged by this developer at the beginning of my work here to own a house. I did not believe it could come true, but years down the line, today, I'm a proud owner of two-bedroom house here.
Baadhi ya viongozi waliokuwemo wakiongozwa na waziri wa ujenzi anayeondoka James Macharia amempongeza rais kwa juhudi zake, huku gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akisema atahakikisha kuwa ujenzi unatimia kaunti ya Kajiado.
We have a country that nobody is left behind. We are developing together as a nation and carrying everybody along. And so I commit that my government will cooperate.
We really feel honored that indeed now we have a president whose agenda, number one, is actual housing. Before, Excellency, we talked about the Big Four, and still we have the Big Four. But I think housing now, from what I'm seeing, clearly is agenda number one.
Ruto ametoa hamasa kwa Wakenya kuhakikisha wanaweka akiba na kusema serikali anayoongoza itahakikisha uwekaji wa akiba unaendelezwa ipasavyo na Wakenya.
Na mimi nimefurahi sana kuwa hapa. Nimesikia testimony ya Bwana Ochieng ambaye amekuwa seremala hapa akipanga panga na mbao na randa, lakini leo yeye ni owner katika nyumba hii. Mumesikia pia testimony ya Emily, pia yeye ni member wa SACCO, and that is why nimesema ya kwamba we are going to improve on our savings culture. Tuko na matatizo kidogo, lakini tutatatua. Tayari nimeita wale wote ambao wanahusika na makesi iko kotini, tuweze kutoa hiyo makesi kotini ili tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kuweka pesa katika akiba, waweze kutumia saa ile mambo imeenda kombo, na pia waweze kutumia katika mambo ya retirement.
Uzinduzi wa vyumba vya bei nafuu unaendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Kaindo Stefano.
Yes. Wardrobes.